Msimu wa mwaka 2020-21 Simba Sports Club aliwakilisha nchi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na alifanikiwa kufika hatua ya robo finali, na kama unakumbuka aliondolewa na tofauti ya bao moja na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini. Msimu huu pia amepangwa na Orlando Pirates Afrika ya Kusini katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Na kukumbusha, msimu uliopita Simba waliomba pia mchezo wao dhidi ya wagosi wa Ndiba Coastal Union usogezwe mbele ili wapate nafasi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Amakhosi Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika ya Kusini. Kitu ambacho kilija kutokea kila mmoja alijua, walikutana na 4 o'clock kwa maana ya kufungwa mabao 4-0 dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs, na kuna muda wataalamu wa mambo walienda mbali zaidi wakasema kwamba ni kama ile match fitness ya Simba ilikuwa iko down ukilinganisha na Kaizer Chiefs ambao walicheza katikati ya wiki, yani kama siku almost tatu kabla ya kwenda kucheza kwenye mchezo wao. Sasa msimu huu pia wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wanaonekana kurejelea makosa yao tena, kwa sababu wanataka muda mrefu pia kujiandaa. Mchezo wao ambao ulikuwa unatakiwa uchezwe tarehe 13, siku tatu baada ya game yao dhidi ya Polisi Tanzania, umeghairishwa pia, na nimeitoa hii taarifa kama unakumbuka kupitia hapa kwenye YouTube. Na Simba Sports Club wameonekana kupokea kwa furaha zaidi ughairisho huu wa mchezo wenyewe. Katika mpira bana, tunaamini hakuna siku ambayo unaweza ukapata muda toshelezi zaidi au muda wa kutosha wewe kujiandaa. Lakini kama umeshakubali kushiriki katika mashindano, lazima uwe tayari katika muda wote zaidi. Maandalizi yako yanaanza tu baada ya wewe kuingia kambini na kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuhitajia jambo fulani. Sasa hii leo klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini ambao ni wapinzani wa klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mchezo tarehe 12 pale Afrika ya Kusini, na ni mchezo wa ligi kuu pale nchini Afrika ya Kusini, na wanakwenda kucheza dhidi ya Baroka FC ugenini katika mchezo ambao utatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 12 nyumbani kwa klabu ya Baroka FC. Na tunafahamu hii ni timu ya zamani pia ya Abdi Banda ambaye aliwahi kucheza katika klabu hiyo ya Baroka FC kutokea pale South Africa. Baroka ambayo ukiitizama katika msimamo inashika nafasi ya 16 ikiwa na alama 17 katika msimamo wa ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini. Na baada ya hapo wataanza safari ya kuja nchini Tanzania siku 4 mbele kwa ajili ya kuja kucheza na Lunyasi Simba Sports Club. Kwa nini Simba wasingeweza kuruhusu kucheza mechi yao dhidi ya Pamba ili iwe kama sehemu ya maandalizi toshelezi zaidi ya wao kuwawezesha kwenda kucheza katika mchezo wao wa tarehe 17 wakiwa na match fitness endelevu zaidi, tofauti na mchezo wao wa mwisho ambao watakwenda kucheza tarehe 10 katika uwanja wa Ushirika pale mjini Moshi mkoani Kilimanjaro dhidi ya Polisi Tanzania. Maana yake watakuwa wana zaidi ya siku 7 wakiwa wanafanya mazoezi tu kiwanjani. Lakini nadhani uzuri wa bahati Simba hawasafiri, watakuwa wako Dar es Salaam, na hata aina ya usafiri ambao wanautumia hasa wanapokuwa wanaenda mikoani, mara nyingi wamekuwa wanatumia usafiri wa ndege. Sasa sijui nini ambacho kimesababisha hii, au inawezekana wao wenyewe Simba wameona ni bora kuomba mabadiliko hayo ambayo yanaonekana. Tunaweza kuona wanapata muda wa kutosha wa kupumzika, lakini katika mtizamo mwingine ndio wanapata uchovu wa mechi yenyewe na miili ya wachezaji kama kurelax hivi, yani wanakuwa wapo kwenye mazingira mazuri zaidi ya kupitiliza. Binafsi mimi wanaamini kwa watu ambao walitunga ile kanuni ya mchezo mwingine uchezwe ndani ya baada ya masaa 72, waliangalia kwa upana wake zaidi, lakini swala la mapumziko kwa wachezaji na recovery, ili mwisho wa siku wasije wakapata dosari, hasa linapokuja swala la kucheza mchezo unaofuata. Sawa, inawezekana ni maamuzi mazuri sana haya ya kuweza kuwapumzisha Simba katika mchezo wao dhidi ya Pamba, lakini inawezekana yakawa ni maamuzi ambayo sio mazuri kwa sababu yamefanya mabadiliko ambayo yanaweza yakaja yakawagharimu Simba katika mazingira ambayo yameonekana, so yasije yakajitokeza yale ambayo yalijitokeza katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs msimu jana. Licha kuwa Mulamu Ng'ambi anaamini, anasema kuna factor nyingi sana viwanja wanavyocheza wenzetu na sisi ni tofauti, lakini pia Simba anacheza mechi mbili away ambazo anacheza kwenye viwanja vibaya kwa mujibu wa taarifa ambayo Mulami Ng'ambi alikuwa anazungumza. Na hapo hapo pia anatakiwa kusafiri, sema anacheza mechi tarehe 10 Ushirika Moshi tarehe 11 anaanza safari ya kurudi Dar es Salaam tarehe 12, anafanya recovery next day Tarehe 13 anacheza na Pamba, siku inayofuata tarehe 14 anafanya recovery, na tarehe 15 na 16 anafanya maandalizi ya game ya Orlando. Kweli unaona ni sawa? Maana scientifically unatakiwa 72 hours kati ya mechi na mechi. Lakini hii factors inawezekana viwanja vikawa ndio changamoto. Katika eneo hili mimi naweza nikawa nakubaliana pia na Mulamo Ng'ambi. Lakini Simba hawatumii barabara kusafiri, wao wanatumia usafiri wa anga kwa maana ya ndege. Dar es Salaam to Moshi, Kilimanjaro ni almost kama lisali moja hivi kwa ndege, halafu tayari wanakuwa wameshatua katika ardhi ya Dar es Salaam. Sasa ukitizama interval ya Orlando Pirates katika game ambayo anakwenda kucheza ni interval ya almost kama siku 4 hivi kwenda kucheza dhidi ya Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. So ni bora ingeahirishwa mechi ya Polisi Tanzania, ila hii ya tarehe 13 ingechezwa kwa ajili ya kuweza kuwapatia match fitness zaidi Simba kuelekea katika mchezo wao wa siku ya tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. So una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kuwepo? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini. Unadhani kwa nini Simba wanaonekana kuwa wasahaulifu sana? Na hii unaona inaweza kuwa ni nafasi yao kwenda kuwajenga zaidi ama inaweza kwenda kuwaangamiza na wakakutana na aibu nyingine katika uwanja wa El Stadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mussa Nkoningo.